2016 mimi nikapata maradhi mwezi wa tatu, nikaanza kuumwa, nateseka kwa muda mrefu. Sasa hivi ni mwaka wa 8 huu. Nimelazwa kama miezi 6 kule hospitali Muhimbili. Muhimbili sasa pale wameniambia, bwana wewe una tatizo la umeme wa mwilini. Umeme huu wa mwilini viungo vimeachana vyote, havishirikiani. Mara nyingi viungo vinakuwa vinashirikiana ujue. Kwa hiyo viungo vyako vimeachia, kwa hiyo wewe una tatizo la umeme mwilini, na dokta ndio huyu hapa, ukifanikiwa atakutibu, lakini pesa inatakiwa milioni 3 au milioni 4 ndipo utakapopona. Changamoto mimi na vidonda ambavyo na dokta mwenyewe ambaye alikuja kuniangalia akaniambia kuna sindano, amehangaika sana, kuna sindano moja 35,000. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze nazo 10 kwanza, za kukausha vidonda. Alafu zikisha hizo sindano 10, alafu tutaangalia itakavyokuwa. Kama bado hazijaisha tutaongeza 10 nyingine, kama hela tutakuwa nayo, kama hatuna basi. Nilikuwa naishi kule kwa kaka yangu ambaye mimi naye ni baba mkubwa na baba mdogo. Kaka yule akafariki, sasa mke wake akaja juu akasema ondoka. Nimepata maumivu makali makali sana jamani, yaani jinsi mtu kama ungekuwa unajua jinsi maumivu unayopata. Kwa mfano mtu avae viatu vyangu mimi inakuwa mtihani sana. Mke wangu mimi baada ya kukaa elfu mbili na ile baada ya kuumwa 2016 mwezi wa 3, nimekaa naye 2017, 18, 19, ameondoka 2023 Januari. Mimi sina uwezo wa kukaa naye na mamake kakataa kukaa naye. Bila bwana wake kamwambia usije na mtoto huko. Watanzania na wasoko wa Tanzania watakaponiona wanisaidie, kutokana na nimehangaika sana, bado sijafanikiwa, maisha yangu magumu sana na changamoto nyingi sana, hali ngumu, kula yangu ya shida sana, maisha yangu magumu, kwa kukaa pia tabu. Naona. Kwa hiyo hata kama atapatikana mtu yoyote ambaye ataweza kunisaidia kwa kukaa, hata kama ataniamua kunijengea chumba kimoja pia kitanisaidia.
Kaka kama amepitia ni masuala kuhusu kuumwa. Na masuala ya kuumwa, msaidizi ni mimi ambako niko naye hapa. Na kutokana na hali yetu sio nzuri kifedha, familia imetuchoka, wameuguza muda mrefu sana, watatoa michango yao, sasa hivi hawatoi hata hela. Kwa sisi tunaoishi tunajua wenyewe kama jirani wanapokuwa wanapika zaidi, kuna hiki hapa mpeni mgonjwa, kuna hiki hapa na nyinyi kuleni. Kuna tumepitia kwa njia hiyo.
Matatizo ndo kama hivyo vidonda alivyokuwa navyo mgongoni na hali kama hiyo aliyokuwa nayo, sababu kividonda ni gharama. Anayekuja kumfanyia dressing anahitaji shilingi 10,000 kila siku. Sasa kwa sisi wengine kutokana na hali zetu, muda mwingine tunashindwa kumsaidia ile shilingi 10,000. Umeona? Sasa tunabaki tunamwacha siku mbili tatu, mtu umepata, unakuja tena, bwana muite yule dokta, nimepata chochote hichi aje akufanyie dressing. Basi mpaka sasa hivi hali aliyokuwa nayo ndo kama hiyo.